Tunatutazama hivi sasa, ukumbuka pia kule Kigoma natutazama kupitia Azam TV, namna ambavyo timu yako imejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata pumzi ya kuona leo. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kuiona siku ya leo na vile vile tumefika salama katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu wa Simba Sports Club. Tunafahamu siku ya kesho tuna mchezo na Simba. Simba ni timu kubwa, Simba ambayo inatoka kwenye matokeo mazuri, lakini na sisi tutatoka katika matokeo mazuri. Kinamna kwa tumejipanga vizuri katika pambano hilo. Kila kitu kimeenda sawa, wachezaji wako vizuri kabisa, hatuna injury yoyote. Tuna imani yote ambayo tutakuwa tunataka kumtumia atafanya vizuri na ataiwakilisha timu vizuri. Kikubwa zaidi tunaingia kwa kuheshimu Simba na kuwapa heshima yao kubwa, lakini na sisi wanahitajika kutuheshimu pamoja na udogo wetu.
Sawa, swali lolote kwa mwalimu? Mwalimu, nakumbuka mchezo wa mwisho kabisa kupoteza, mlipoteza katika uwanja wa Azam Complex kifungwa na Yanga. Leo kesho mnakwenda tena kukutana na Simba katika uwanja ule ule wa Azam Complex. Licha ya kwamba timu yako imekuwa na matokeo mazuri mfululizo tangu kurejea kwa duru hili la pili la ligi kuu ya NBC. Labda kuna namna yoyote unaotazama mchezo wa kesho kuwa mchezo wa tofauti zaidi?
Mchezo wa kesho ni mchezo utakuwa mgumu kwa timu zote mbili, maana sisi tumekuja kutafuta alama tatu. Tunafahamu na Simba wanataka kupata mwendelezo wa kupata alama tatu kwa uwanja wa Chamazi. Haijalishi kwa tunacheza uwanja wa Chamazi, kwa sisi sio mgeni. Nadhani wachezaji wote wana uzoefu nao na wachezaji ambao wamecheza ligi kuu misimu mbalimbali. Kikubwa zaidi ni kuwa kile ambacho tumewafundisha kwenda kukifanyia kazi, tuone namna gani ambazo kuweza kumaliza mchezo ule katika matokeo mazuri.
Licha ya kuwa na matokeo mazuri katika duru hili la pili, lakini bado Mashujaa haipo katika sehemu nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya 18, michezo 20, alama 21, pointi 6 tu kutoka kwa yule ambaye anashika mkia ndani ya ligi kuu ya NBC. Ukiangalia na wale ambao wanakufuatia, labda tutegemee Mashujaa kuwa ya tofauti zaidi katika michezo inayofuata.
Tutegemee hilo kwa sababu bado tumo katika mapambano na tuna imani tumejipanga vizuri kuhakikisha tunatoka huku tuliko chini twende juu zaidi. Ligi ni ngumu, tunafahamu hata mtu ambaye timu ambayo iko nafasi ya 6 basi anaweza akateremka daraja endapo atakuwa hapati matokeo. Kwa hiyo na sisi hapa tulipo tunasema bado tunapambana tuhakikishe tunapata nafasi ambazo zitakuwa salama kuona tunawakilisha msimu ujao vizuri kabisa katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Wale mzungumze na wana Kigoma na mashabiki wote wa Mashujaa ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi niwape moyo sana, tunakwenda kupambana na waendelee kuisupport klabu yao na wawe na imani nayo kwa kesho tunacheza na timu ambayo tunacheza na timu kubwa na timu ambayo tuna imani kuwa mchezo huu utakuwa mkubwa kupitia ukubwa wa timu ambayo tunacheza nayo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ni